Mr. Jimmy, huh? Good. So, Mr. Jimmy, nafikiri nakitafuta ni kwa namna gani Betway ni Mswahili, ni kwa namna gani Betway mmejiandaa kupokea wateja wapya ambao sisi tunaamini kwa ukubwa wa Simba Sports Club na udhamini huu ambao tumeutangaza hii leo, tunaamini ya kwamba utawaletea wateja wengi na wateja wapya. Tunataka kufahamu capacity yenu Betway ya kuweza kuwa accommodate wateja wote wapya ambao watajiunga na Betway hii leo na kupata huduma kama ambavyo wanategemea.
Asante sana Ahmed na washiriki wote kwa ujumla. Betway kama super brand nadhani tuna operate kwenye nchi nyingi, tuna uwezo wa kuaccommodate capacity yoyote ambayo itakuja kwenye mifumo yetu. Tuna mifumo ya kimataifa ambayo inaweza kupokea capacity yoyote kwa wakati wowote, lakini pia tukiangalia service ambayo tunaitoa, the app na website yetu ni rafiki zaidi kumwezesha yoyote yule ambaye atataka kuitumia service yetu kuweza kuona, yani tunasema it's a very friendly application in country, number one to specific, yani kwamba in terms of the structure na namna system yetu ilivyo ni rafiki zaidi, na kwa mtu yoyote yule hata ambaye hana uelewa zaidi wa kubet anaweza akaingia na kuweza kujua namna gani ya kuweza kuitumia hiyo service. Kwa hiyo tuna utayari huo wa kuweza kuwapokea hao watu wapya, lakini pia tuna call center ambayo iko well trained kwa ajili ya kuweza kutoa maelezo ya kina ya namna gani ya kuweza kutumia service, lakini pia kumwelimisha yule mtumiaji wa mwisho namna gani ya kufanya responsible gaming.
Asante sana, nitarejea tena kwako. May you pass the mic to Mr. Johnson. Mr. Johnson, why Simba Sports?
Morning, everyone. Firstly, good morning to our Simba dignitaries, members of the board, trustees, and all of the media. I think firstly, thanks so much for giving us the time to address you this morning. Why Simba? I think that's a very good question, and I think the easy answer would just be that it is the biggest football club in the country, it's the best football club in the country, why wouldn't someone want to sponsor them? But it is actually more than that. I think for us as Betway, as a business, we always want to get involved in communities and in projects and invest our money in something far greater than just the men's first team or just the club. And I think that's exactly what Simba is. Simba Sports Club is bigger than everyone that sits in this room today. It's bigger than the team. It's bigger than any of us sitting here today. This is about a community, from south, north, east, west. There are Simba fans, supporter clubs, communities, of which we are so, so passionate about and really excited to ingrain ourselves into those communities. So I think when we look at it, it's a club that has some of the most incredible, fiercely loyal and passionate fans, and that's exactly what we are as a business. So I think when we look at ourselves, all of our kind of morals and values that we stand for as a business resonate with the Simba kind of team and the Simba community. And I think, I mean, when we started engaging, it was probably many people in the room know it, but about 5 or 6 years ago was our very first engagement with Simba Sports Club. So it's always been our preferred club that we've always wanted to partner with. It's taken a while, but I'm very glad and happy that we've sitting here today, finally. But I think from the team that's working at Simba, right up to everyone that I meet in the streets, all the supporters, all of the clubs, there's a different feel about someone who supports Simba, and that's taken 90 years to grow for the sports club.
Something that we're really excited to partner with, and I think there's multiple reasons, but I think it's the community, it's the passion, and it's that loyal fan base and club that we really want to partner with. So I think that's why Simba.
You invested a lot of money in Simba Sports, 20 billion shillings for 3 years is a lot of money. Do you think the value return of investment?
Absolutely. Well, I think it needs to be, quite frankly. And I think it's an important question that you raise because many people look at a sponsorship as a one-way street. It's just us coming in, putting a logo and walking away. And that certainly won't ensure that we get any return on investment. This is more of a partnership for me, and I think it needs to be beneficial for both parties, not just for us as a sponsor, but for the club. So I think we've got vast experience within the sponsorship space. I think most of you will know what our global sponsorship portfolio looks like, with the likes of Arsenal, Manchester City, Chelsea, Atletico Madrid in Spain. And then more locally, we've sponsored clubs in Zambia, Ghana, the Betway Premiership down in South Africa. So we've got vast experience as to how we go about these properties, how we get our return on investment from them. And I've got no doubt, working with the Simba team, seeing the professionalism, the way in which they conduct themselves, the way in which business operates here, I think we're on a very good track to really take this partnership to new levels and make sure that it's a beneficial relationship for both parties.
Thank you very much, Mr. Johnson. I'll be back to you. Last question to Mr. Jimmy. Watanufaika vipi na huu ushirikiano baina ya Simba na Betway? Sisi club tunajua tunanufaika vipi, kwa maana tunapata fedha, lakini mashabiki wetu ambao ndio watu muhimu zaidi kwenye hii biashara, nini watanufaika nacho kutoka Betway?
Nadhani Ahmed, nikirejea nyuma wakati tuna launch, moja kati ya commitment ambayo tuliiweka ilikuwa ni namba moja kuhakikisha kwamba tunakuwa na sports development. Betway tuna contribute kwenye sports development in country, na hii ni moja kati ya matunda ya ile commitment ambayo pia tulifanya. Sasa mashabiki watapata nini kutoka kwetu na nini wategemee? Kwanza nikianza kwenye eneo la service, nimekwisha elezea namna gani service zetu jinsi zitakavyokuwa na nini ambacho tumejipanga kuoffer. Tutakuwa tuna different promotion ambazo zitakuwepo ambazo zinaweza zikawa customized kwa ajili ya mashabiki hawa wa Simba kuweza kupata experience nzuri zaidi wanapokuja kuengage na mifumo yetu, kwa sababu hiyo ndio core business ambayo tunaifanya. Lakini pia kuna community engagement activity ambazo zitakuwepo ambazo pia zita wanufaisha watu ambao wako kwenye community, ambapo tunalifaa sasa huyu shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wakija kuna platform basi watakutana na ofa nzuri, wataweza kupata experience ya kipekee watakapokuwa wana engage na mifumo yetu. Means itakuwa ni top notch service ambayo wataipata kutoka kwetu, lakini pia kuna promotions za namna tofauti tofauti ambazo zitakuwa customized kwa ajili ya wateja hawa wa Simba. Kwa hiyo wa experience good experience watakapokuwa wana engage na mifumo yetu, lakini pia kwa namna tofauti kwenye hizo community engagement activity.
Asante sana Mr. Jimmy. Mr. Jason, the last one. We are West Arsenal, Manchester City, Atletico Madrid, we belong to the same father, which is you, Betway. So, is there any day maybe which we can expect any visit, a friendly game, whatever, between one of your son, either West Ham, Manchester City, Atletico Madrid? Is it possible, eh?
I knew this question was going to come. Yeah, we're actually not a partner of West Ham anymore, but we are for the others. And I think, you know, what it does show is that I'm really happy that, you know, that is such a big deal to everyone sitting here today. And I hope that you feel as proud of your football club to now be associated and now be on the same kind of, you know, partnership level as many of our other club sponsors are. So I think we'll be working around the clock with the team locally to try and, I think, you know, really bring what we've learned on a global scale and how these other football clubs operate, how these clubs operate, how the leagues operate, how they've leveraged their sponsorships across the globe. You know, all of those teams obviously have an interest in Africa. They want to grow their African fan base. So we'll be discussing with those clubs and obviously trying to figure out the best way possible. I can't sit here today and you are friendly, unfortunately. But I think there's a lot of learnings that we can take from those, you know, big clubs, clubs that have done it at the highest level, and try and implement some of those kind of processes and I guess best sponsorship business practice throughout our relationship.
Thank you very much. Hope you guys meelewa. And you can take me to one of your maybe to Manchester City, to Atletico, to have experience learning from there. Eh? It's possible. Kwa hiyo mkiniona nimekwenda Manchester kwa mfano, basi jua nimepelekwa na Betway kwenda kupata uzoefu zaidi wa masuala ya habari. Na familia yetu ndio hiyo mpya ambayo ina include Arsenal, ina include Atletico Madrid. Hiyo ndiyo familia yetu, na tumeanzisha group la WhatsApp, tutakuwa tunajadiliana humo masuala ya kimaendeleo na namna gani tunaweza tukamtunza mdhamini wetu Betway, atufanane na nyie. Sasa basi twende tukaangalie kwa ufupi tu katika kipindi cha miaka 6 namna gani Simba Sports Club thamani yake imekuwa ikipanda siku hadi siku, na baada hapo tutakwenda kumuuliza maswali ndugu Try Again, naye atueleze kiundani kabisa nini kinaendelea ndani ya Simba pamoja na udhamini huu wa Betway.